Na kwingineko ni kwamba kiwanda cha kwanza cha kusaga mahindi Homa Bay kimeruhusiwa na mamlaka ya kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS kuendeleza shughuli zake. Kiwanda hicho cha Kigoto kitasaga mahindi baada ya shughuli zake kusitishwa kwa muda kufuatia kupatikana kwa unga uliokuwa na kuvu. Mkurugenzi wa eneo la Nyanza Andrew Maiyo amehakikishia wakazi kuwa unga uliopatikana kuwa na kuvu uliharibiwa. Gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga amepongeza juhudi za shirika la KEBS na kuhakikishia wakazi kuwa uangalifu utafuatiliwa na kutiliwa maanani.
To do three things. One was to ensure that the source of raw materials was within the requirements of Kenya standards, and they have done so. A subsequent sample that we took indicates that the flour currently is complying with the requirements of Kenya standards. So save for the 36, the maize plant is producing products which are safe for Kenyans.
Would just like to state that we will not be deterred, neither will we be discouraged on our path towards industrialization of Homa Bay. And we started with Kigoto, we will press on. We are currently in the process of registering a special economic zone in Riwa, where we hope to have several industries to provide employment to our young people and put money in the pockets of our farmers and our producers here in Homa Bay.